Tengeneza uimara huu ambao unawafanya wote, kila mmoja leo anaweza kuweka smile kwenye uso wake, na hii ni shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka hizo. Aidha, tuliwapa kazi tarehe 20 mwezi uliopita, na dhamira kubwa ilikuwa ni ubunifu ambao unatokana na idara yetu ya habari. Pongeze sana idara ya habari chini ya Ally Kamwe. Najua mazungumzo yalianza muda mrefu, kusema bwana, tumpe nani mechi? Tukagundua ya kwamba hakuna mtu sahihi kwenye mechi ile iliyokuwa inahitaji busara ya hali ya juu kama wazee wetu. Wako wachezaji ambao walikuwa wanaitaka ile mechi kabisa, kwamba mimi naitaka hii mechi sababu mechi ya Simba na Yanga, na mimi nataka niweke pale jina langu tutembee nayo. Kafika mbali, kuna discussions zilianza, tukataka kuifanya Gamondi Day, lakini maelekezo yangu yalikuwa moja kwa moja, mechi hii inahitaji wazee, weka watu pembeni, kuna mechi zijazo zinakuja. Tukaileta kwenu wazee na mkaitendea haki, na tumeona busara kubwa mlioifanya. Mlikuwa na busara sana, kwa sababu katika historia tunaambiwa ni katika mechi ambayo ilikuwa ina tension kubwa kuliko mechi zote, na tension hiyo ilikuwa inasababishwa na mazingira ya tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo mazingira yale yalikuwa yanatengeneza, ukilala usiku unasema unaweseka, eh? Kwa mtu akilala anashtuka, hey! Kwa hiyo ile tarehe 20 kadri ilivyokuwa ikikaribia, kuna uwewesekaji fulani ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo tukasema hapana, sisi kama vijana tusibebe, tuwape wazee wetu watumie busara zao, na tunawashukuru kwa busara zenu. Busara zenu zimeweza kufanya kazi vizuri na mechi imeisha salama kwa amani, na tumeweza kupata matokeo, na hicho kilikuwa kitu cha msingi sana. Lakini zaidi ya hapo, tuna jukumu ambalo liko mbele yetu. Dhamira yetu ni kuhakikisha timu yetu inafanikiwa kwenye mashindano ambayo tunashiriki. Tuko kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa mara 30 panapo majaliwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia tupo katika robo finali ya kombe la CRDB Federation Cup, na leo utakuwa ni mchezo wetu mmoja tutakaocheza Chamazi katika hatua ya robo finali. Tuendelee kuiombea timu yetu, tuendelee kuweka jitihada, na sisi ambao mmetupa jukumu la kuendesha shughuli za club tunafanya kila jitihada kuhakikisha timu yetu inazidi kuwa bora na kuweza kushinda mataji ambayo yako mbele yetu. Kwa hilo ni jambo la kuendelea kila siku, sio la kuishia siku moja. Tuendelee kuiombea timu yetu, lakini unapokutana pia na wazee ni jambo la msingi sana kuweka jitihada pia kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna jukumu kubwa sisi kama sehemu ya jamii ambayo inashughulika na michezo, lakini kwa sababu leo wazee wetu mmekuja, nitaomba wakati mnamaliza kwa dua, pamoja na kuiombea Young Africans, lakini tumuombee rais wetu, lakini pia tuliombee taifa letu la Tanzania kwenye ustawi na uimara wa maisha yetu ya kila siku kama Watanzania. Mwisho kabisa, niwashukuru sana wazee wangu sana. Tumekuwa hatuwezi kupiga hatua bila kuwashirikisha katika ushauri, katika mwongozo, lakini pia katika kutuombea. Niwashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa Club Young Africans, lakini pia niwashukuru sana kwa kile ambacho kila siku mmekuwa mkikitoa ambacho hakina malipo. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha kila kitu kwa ajili ya kuihudumia klabu hii. Sisi hatuna nafasi ya kuwalipa, lakini kuna watu mamilioni ambao wanafurahia kinachofanyika kwenye klabu ya Young Africans, wakati na wao wanaweka ibada zao na dua zao, basi hizi dua zinawakuta pia nyie. Na mwisho, baraza hili ni sehemu ya uwakilishi wa wazee ambao wako nchi nzima. Najua kuna wazee wako Dodoma sasa hivi, wako Shinyanga, wako Mwanza, ambao kila siku wamekuwa wakituombea. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru wazee wetu wote, kuwashukuru makundi mbalimbali ambayo pia yanaiombea klabu yetu. Tunapofanya zile charity au zile sadaka, kuna makundi mengi sana yanatuombea. Tuwashukuru pia na tuendelee kuiombea klabu yetu, na mwisho kuliombea taifa letu la Tanzania. Niwashukuru sana na inshallah tukutane leo jioni Chamazi katika mchezo wa robo finali. CEO, I am sure you have prepared the plan for them to attend the game. I'm expecting them to have their transport, Tickets and all of them to be there at Chamazi during our quarter final. Ndugu wazee, nafikiri CEO ameshaandaa utaratibu wenu wote. Leo tukutane Chamazi pale katika mchezo wetu wa robo finali dhidi ya Tabora United. Asanteni sana na niwashukuru sana.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Na tutumie dakika hii pia kuwapa pole Tabora United. Wazee wote leo wanakwenda Chamazi. Wenzao wazee walikuwa majumbani. Sasa leo wazee kwa ruksa ya rais hapa na viongozi wetu wote wanakwenda Chamazi. Tabora kazi anayo. Shukrani sana Bwana President, shukrani kwa viongozi wote ambao mmezungumza hapa. Session inayofuatia sasa hivi rais ni session ya zawadi ambayo viongozi mmeiandaa kwa ajili ya wazee, na aliyeandaliwa kwa ajili ya zawadi Godlisten Anderson Charito Chap Chap, njoo mbele hapa ili viongozi wetu waweze kukabidhi zawadi. Alafu baada ya hapo tutakuwa na zoezi la picha ambalo wazee wetu tutatuongoza kipanda hapa kumi kumi, sio mbaya, tukapata picha pamoja watu wote kwa ajili ya kumbukumbu. Hizi ni zawadi za jezi ambazo uongozi wa klabu ya Young Africans, rais wetu, makamu wa rais, wajumbe wa utendaji wameziandaa kwa wazee wetu. Hivyo leo tukienda pale Azam Complex tumependeza. Tushazungumza, tushashiba, tunakuona tumependeza pale Azam Complex. Halafu watu wadogo Makofi bwana kwa mzee Msumi, amekuwa mzee wa kwanza. Taratibu ushaandaliwa basi haina shida. Watakuja hapa, yes. Basi kwa utaratibu ambao tumeelekezwa na mzee Msumi ni kwamba yeye amekuja kuwakilisha, alafu ana utaratibu wa kugawa jezi kwa wazee wote ambao wamekuja hapa na wale wengine ambao hawajakuja pia utawafikia mzigo wao, na tutakwenda leo Azam Complex tukiwa tumependeza. Kwa watu wadogo ambao tunacheza nao leo hawezi kutia aibu wazee tena mmependeza. Hii itakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi sala picha ambalo ningeomba viongozi wa baraza la wazee mtangulie hapa, katibu na wajumbe wa baraza la wazee tuwe wa kwanza kupata picha za kumbukumbu. Baada ya hapa tutakuwa kuna kula kimeandaliwa hapa kwa ajili ya wazee. Tutakwenda yes, wachache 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 wachache.
Naam, asante sana Ali Kamwe, na hizo ni picha za pamoja.